Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mimi nampenda sana Diamond kwa sababu ya unyenyekevu. Alikiba na kiburi. Kiba na kiburi.
Sio cha kuonekana mtu analinga, labda mtu yuko proud na yeye mwenyewe anajifurahia, yani hataki, yani mwache, Mwache kwa sababu wakati ana hustle na nini, wewe ukuwepo pale, amepata, kwa nini unamfuatilia fuatilia?
Ameshajielewa yeye kama anaji appreciate.
Oh, sisi machizi tena.
Ya big shala kwa wale wote ambao mlikuwa mmetune in hapa, na hii ni Mwendokasi TV. Moja kati ya vitu ambavyo huenda ulivikosa ilikuwa ni kuhusiana na kitu ambacho Alikiba angalikijibu kutokana na ile exclusive interview ambayo mzee wa upako ameweza kuifanya ndani ya Times FM. Kitu kikubwa sana kiliweza kujiri siku ile.
Sisi machizi tena.
Lakini aso unamshabikia nani katika hao?
Mimi nampenda sana Diamond kwa sababu ya unyenyekevu. Alikiba na kiburi.
Mm.
Kiba na kiburi. Yaani anatabia kujisikia. Diamond mnyenyekevu. Hata mwite wa interview Diamond hapa. Mtaongea vizuri. Mwite Kiba. Anajibu kwa madaa nini na nini. Sasa sio kosa lake, amekaa kule Kariakoo. Basi anajua mwenyewe shauri yake huko huko. Na ndio maana unaona Kiba nani Diamond atafika mbali sababu ya unyenyekevu.
Sawa sawa.
Wanasema wakati wote mnyenyekevu. Au nakosea mzee?
Eh, ukose.
Uko sawa?
Ni maoni yangu. Hata Makiba anasikia huko.
Sasa mimi nipenda ya Chief kwamba inawezekana.
Alikiba atoa maneno yake binafsi kwa hasira, haikuwaga kawaida kwa sababu ya kile ambacho kilikuwa kimeongelewa na mzee wa upako almaarufu kwa jina hilo hapo. Lakini moja kati ya vitu ambavyo huenda uvifahamu ni moja kati ya wachungaji wenye nguvu sana hapa kwetu Tanzania. Majina yake halisi anaitwa Anthony Lusekelo, na ndo majina ambayo anatumia hata kwenye sehemu zake za ibada. Utakutana na hilo jina kama mchungaji Anthony Lusekelo. Akiwa kwenye exclusive interview ndani ya Times FM, aliweza kuulizwa swali kuhusiana na nini ambacho yeye ni option yake, yani hobi yake ama anachokipenda zaidi kuhusiana na mziki wa Bongo Flava Tanzania. Na kibaya zaidi ni kwamba waliweza kumbana na kumlazimisha ataje kati ya wasanii wawili nani ambaye anampenda. Actually aliuliza swali kutokana na kile ambacho wanakisema kwamba mapenzi binafsi, unajua Kwa mfano kama kuna Simba na Yanga Tanzania ni timu kubwa ambazo zinafanya mashindano makubwa, kuna Azam na timu zingine pia zinafanya vizuri, lakini ukimuuliza kila mtu kwamba wewe timu yako ni ipi, atakwambia ni Simba ama Yanga. Unajua hata kama anashabikia mbao huku. So ikawa ni hivyo kwa mzee wa upako alipoulizwa kuhusiana na timu hizi mbili, kati ya timu Kiba na timu Diamond, yeye pia ana follow kwenye timu ipi kati ya hizo. Alisema jibu alilolitoa tu ilikuwa ni straight, akasema kuwa mimi ninampenda sana Diamond kwa sababu ni mtu ambaye ni mnyenyekevu, anafanya vitu kwa kusikiliza, lakini simpendi Alikiba kwa sababu yeye ni mtu mwenye majivuno. Basi hiyo kauli ikawa imekuja kumuumiza sana Alikiba na mashabiki wake. Team Kiba wakawa wamenyenyuka na maneno yao binafsi kuhusiana na kile ambacho mzee wa upako aliweza kukiongea. Wengine sasa ikabidi waweze kucomment kiukali zaidi kwenye kila page ambayo mzee wa upako alisikika sana akiwa anaongea. Hata ukija kupitilia kwenye hizi channel zetu ambayo huwa tunarusha rusha sana matangazo, utakutana na hicho kitu kwamba comment nyingi pia zilikuwa zinaponda, zilikuwa zinasifia. Yani ni Team Kiba, Team Diamond ndio comment pekee ambazo zilikuwa zinatembea zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Nikaona kazi yangu ni moja tu, kuinform kila ambacho kinajitokeza hapa kwetu Tanzania, na iko hivi.
HB has
Sio cha kuonekana mtu analinga, labda mtu yuko proud na yeye mwenyewe anajifurahia, yani hataki, yani mwache, Mwache kwa sababu wakati ana hustle na nini, wewe ukuwepo pale, amepata, kwa nini unamfuatilia fuatilia?
Ameshajielewa yeye kama anaji appreciate.
Alikiba aamua kumuua mtu kwa maneno tu, yaani amemjibu mzee wa upako kutokana na kauli yake aliyosema kuwa Alikiba ni moja kati ya watu wenye majivuno. Kwa jina lingine tunaweza kusema watu wenye dharau. So Alikiba akawa amekuja na maneno mazito kidogo ambayo aliweza kumpatia Lusekelo kutokana na kauli ambayo aliweza kuisema akiwa pale Times FM. Na moja kati ya vitu ambavyo Alikiba viongea vika make sense sana kuhusiana na jinsi ambavyo watu wanamuongelea, wanamsema sana, wanamuona kama ni mtu ambaye hajielewi, mtu mwenye dharau sana, mtu ambaye anapuzia sana watu wengine ambao anakuwa anawaona au kukutana nao sehemu tofauti tofauti. Mzee Alikiba ameweza kusema kuwa yeye ni mtu ambaye yuko proud na yeye mwenyewe, kwa sababu siku zote mtu ambaye anajiona ni mtu ambaye yuko proud na yeye mwenyewe, yani ni mtu ambaye anajiamini yeye binafsi kwa kile ambacho anacho ama kwa vile ambavyo yeye anaonekana kuwa navyo. So akawa amesema pia aisee, hata siku moja hahitaji watu wamjaji, kwa sababu ni mtu ambaye amehustle sana, mtu ambaye aliweza kupambana kwa juhudi kubwa mpaka ikafikia hatua akatusua. Hayo ni maneno ambayo Alikiba alikuwa anaongea katika exclusive interview ambayo ameweza kuifanya, na kitu ambacho pia Alikiba amekiongea kama sehemu ya kujibu kile ambacho mchungaji ama Anthony Lusekelo ama kama tunavyomjua mzee wa upako aliweza kukiongea kuhusiana na kujidharau ama no kuhusiana na dharau ambayo Alikiba anayo juu ya watu wengine. Alikiba ameweza kusema kuwa wakati anapigana hakuweza kusaidiwa na mtu yoyote, ni mtu ambaye amepambana peke yake, so hahitaji kuona watu wengine wanaingilia kati juu ya mafanikio yake ama jinsi anavyoishi, anaishi vile anavyopenda. Na kitu kingine ambacho Alikiba ameweza kuongea ni kwamba wamuache watu kwa sababu ni mtu ambaye anamiliki vitu vyake, na kila ambacho anakifanya Alikiba ni kitu ambacho amepambana nacho. Bidi House Billion, nikasema of course hii ndio airtime pekee ambayo inabidi nikuletea hapa. Kadri unavyozidi kutuangalia, na wewe comment hapo chini tuambie ni kitu gani ambacho unakifikiria juu ya Anthony Lusekelo, alikuwa na maana gani zaidi, na ni kitu gani pia ambacho unaweza kumshauri Alikiba, King Kiba, Mr Kiba, aha, for lady ndo tunavyomuitaga siku zote. Ni kitu gani ambacho yeye pia kimejengeka kichwani kwake na kuweza kusema maneno ambayo alikuwa anasema kuhusiana na hilo bifu ambalo of course watu wanasema kwamba huenda likaja likawa bifu sana, lakini kitu ambacho tu nilikisikia wakati kuna exclusive interview kati ya mzee wa upako na Times FM, aliweza kusema kuwa yeye hamchukii Alikiba, na hata kama anamsikia aelewe kuwa hamchukii, anasema kile kitu ambacho anakielewa, anasema kile kitu ambacho anakiona. Kiukweli Diamond ni mtu ambaye yuko humble sana na Alikiba ni mtu ambaye yuko na majivuno sana. Hata ukihitaji kufanya naye exclusive interview, basi Diamond ataitika vizuri, Alikiba atakuwa ni mtu wa kujivuna. Sio mimi HB, no, ni kitu ambacho mzee ama Anthony Lusekelo ameweza kukiongea nami nikasema yes, the good time. Ndio kwamba wewe ambaye huwa una tune hapa kwetu ndani ya Mwendokasi TV unahakikisha unajipatia hiki kitu kwa sababu ni kitu ambacho kipo kwa ajili yako. Okay, kama ni mara yako ya kwanza unatutembelea hapa kwetu, cha kufanya bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kikengele ambacho itajitokeza moja kwa moja, utakuwa umeungana nami HB House Billion kila inapoitwa leo. Asante.
Sio cha kuonekana mtu analinga, labda mtu yuko proud na yeye mwenyewe, anajifurahia, yani hataki, yani mwache.
Ameshajielewa yeye kama alivyo, amejiappreciate.
Mwache kwa sababu wakati ana hustle na nini wewe ukuwepo pale. Amepata, kwa nini unamfuatilia fuatilia?
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.